Assalamu alaikum na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Allah, kwa jina la kila mtume aliyekuja. It's a very good morning, a very good feel good Friday for me. It's an awesome one this morning on the Morning Drift Entertainment Friday, courtesy of the Morning Drift. And with me today, it's going to be a lovely show, an awesome one. Nimezoea kutumia kizungumkuti, lakini for today, I'm going to use a little Swahili because with me in studios today, we are going to have a Swahili gospel recording artist with me. Without further ado, I'm going to set off this show. Hope you've been amazing. Hope you've had fun with Moses Esmo in the first segment, this being the second segment, with I, your lovely host, Hannah Jacksons. And I hope you're going to have fun. I hope you're going to have it all. Share, comment, go to stream live pale YouTube, tuko pale live YouTube. So share your comments. Kama msanii wenyu ndo amekuja hapa, please, you can even send a request. Tunaweza communicate, you can ask questions. And without further ado, nataka tujue tuko na nani kwa studio leo. Who is he? Usanii ilimtoa wapi? Alipata nyota ama alizaliwa nayo? Like, we want to know more about the gospel artist that is here with us today. Without further ado, I'm going to give him a chance to introduce himself. But for me, introduction tuwapatia baadaye. But let us know who we are having in studio with us today. So how are you?
Niko salama, uko poa?
Uko salama, unaendeleaje?
Yes, namshukuru Mungu.
Uko sawa? Sasa nataka uambie mtazamaji wetu we ni nani, wakujue, umetoka wapi, ni nyota ulikuwa nayo ama ulizaliwa.
Uko poa.
Unajua kuna watu wanasemanga nilianza kuimba nikiwa na miezi 2, nikiwa na 6 months hivyo. Yani we just want to know, tunataka kujua tu historia yako briefly. Sasa angalia ile kamera ukiambia tena mtazamaji wetu kukuhusu pia.
Okay, asante. Jina langu naitwa Yuli Elisha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimeokoka na mpenda Bwana. Nimezaliwa mwaka wa 1995, nilianza mziki mwaka wa 2014 kufikia mpaka sasa.
Hadi sasa.
Yeah.
So ulianza like at, tunaweza sema ministry yako ilianza ukiwa na miaka ngapi hivi?
Ministry yangu nafikiri ukipiga mahesabu kuanzia 1995, yani namaanisha 95 kufikia mpaka 2014. Ukipiga mahesabu utajua nilikuwa na miaka mingapi.
Ulikuwa mchanga lakini.
Nilikuwa mtoto, yeah, nilikuwa mtoto mdogo kwa sababu hata watu walikuwa wanashangaa kutokana na kuwa wakati naanza mziki vile nilianza uimbaji, namna nilivyokuwa naimba ilikuwa iko tofauti na vile nilikuwa naonekana. Yeah, so sasa watu wakawa wanashangaa kama ni udogo nilikuwa nao, nilikuwa mdogo, but Mungu alinitumia.
Umesema watu waliona zile nyimbo unaimba like hawakukuwa na wanafikiria unaweza imba vile, alafu ilikuwa tofauti na vile watu walikuwa wanakuonelea. Kwani ulikuwa mtoto wa aina gani ukiwa mchanga?
Okay, cha kwanza nikiwa mchanga nilikuwa ni mtoto ambaye nilikuwa yani vile nilivyokuwa ni maneno niliyokuwa nayatoa yalikuwa yanazidi muonekano wangu na umri pia.
Umri wako. Oh,
Sasa ikawa ina confuse watu, ni yeye kweli anayeandika ama anayeimba ama kuna watu wengine wanafanya hivi yeye anaingilia tu. Yeah.
Ni kama yule kijana mdogo, sijui kama unamfahamu, anaitwa Reverend Victor. Alikuwa anaitwa Reverend Victor. Akiwa mchanga sana alikuwa anahubiri, watu wakaanza kusema ni kelele, ni unajua alikuwa anaongea na sauti soprano.
Yeah.
So watu wakampuuza, wakampuuza. Sasa hizi namuona yuko kule Marekani na anaendelea vyema, bado tu injili inaendelea pale.
Kweli.
So naelewa ukisema vile unasema watu walifikiria maybe ni kuandikiwa pale ama vitu kama hizo. So shule umeenda wapi?
Okay, shule mimi nilisomea Tanzania, nikasomea pia Burundi. Ya, nikaja hapa nani Kenya nikasoma mambo ya theory. So nikaishia hapo.
So bado okay, hiyo transition yako kutoka pale Tanzania umeenda ukasomea pia pale Burundi, bado ulikuwa na hiyo tu usanii ndani yako ama ulifika mahali ukasema acha kwanza nitulie kidogo nisome? Ulibalance aje ni hiyo mambo mawili?
Okay, unajua kuna kitu nafaa uelewe katika hii huduma ya Mungu tunayoifanya, wani ni kipaji ambacho unachopewa na Mungu. Ikiwa na maana kwamba tangu nikiwa tumboni mwa mama, si Biblia inasema kwamba alinijua. Sasa Mungu alikuwa anajua kwamba mimi nitakuwa mwimbaji. Ingawaje nikiwa mdogo akili yangu ilikuwa inanipeleka kisekula, lakini baada ya kupata ubatizo ndo nikaamua kufanya gospel. Sasa mimi unajua kitu ambacho kimesimamiwa na Mungu, lazima Mungu anajua vile atakavyokiendesha hata kama kuwe na majukumu mengine.
Kweli, kweli, kweli.
Yeah.
So Uli balance, uliweza kubalance. Alafu most of the time ukiwa pale shuleni, je, bado ulikuwa unaandika nyimbo zako pale ama ulikuwa unasikiza nyimbo za wasanii wengine zina kuinspire kuimba?
Mi nikiwa shuleni, cause nilianza kuandika mziki nikiwa mdogo. I think nilianza kuandika mziki nikiwa na miaka 10 na nilianza kuandika nyimbo yangu ya kwanza 2005. Nilikuwa na miaka 10 ukipiga mahesabu. Na huo mwaka ndio mwaka wangu wa kugusa gitaa, na nilianza kuandika nini wimbo wakati nimeanza kujifunza gitaa. Sasa ukijaribu kufuatilia ni kwamba katika masomo, kama nilivyokueleza kwamba kuna kipaji.
Naam.
Hiki kipaji unapokuwa nacho lazima Mungu atakipalilia, ajue ni namna gani vipi utakavyokifanya ukifix na masomo.
Kweli.
Yep.
Kweli yenyewe hiyo tunaweza sema ni nyota.
Ni kipaji, nyota nayo kila mtu anayo.
Kuna wenye hawana nyota. Unajua kuna kipaji, kuna nyota. Sasa yako ilikuwa kipaji already, like it's ni kutoka ukiwa mchanga pale umeendelea hivyo pale. So umeenda shule ya upili, umeenda sasa shule inaitwaje university. Ukiwa pale university umesomea nini?
Okay, nikiwa university mimi nilisomea udaktari, lakini ikanipelekea kuto kufuata udaktari, nikaenda kusomea tena production, mambo ya music. Nilivyosomea mambo ya music, so nikawa sasa producer. Hivi sasa mimi ni mwimbaji producer. Yeah.
Kwa hivyo una vipaji viwili at the same time.
Yeah, okay, na vipaji vingi kwa sababu nilibarikiwa kinamna fulani ambapo hata sijielewi kwa upande wa instrument. Unaweza kukuta ninacheza instrument kadha wa kadha na hizo instrument baadhi sikuzisomea, nilizijua kwa sababu ni unajua ukipenda kitu na uwe una nafasi ya kukigusa gusa unajikuta umejua vitu baadhi ambavyo ulikuwa huvijui.
Naam.
Sasa mimi nina vipaji vingi mno ambavyo siwezi kueleza mtazamaji, lakini vyote ni vipo katika sekta ya Mungu.
Na pia naweza kuita mwalimu juu sasa unajua kama unajua mambo ya instruments pia si kuna vile unaweza funza mtu pia ama?
Yeah, unajua ukijua instrument kuna vile unaweza kufunza mtu actually mziki, hata kama ninakwambia ni vipaji kutoka kwa Mungu, lakini nilikuwa naendelea kustudy kwa sababu mpaka kuwa producer, kwa sababu baadhi ya nyimbo mimi si ndo nafanya, baadhi ya nyimbo mimi ndo nafanya video graphic hizo vitu. Sasa kuwa producer, kujua hivyo vitu ni unahakikisha kuwa unajua kucheza instrument, kwa sababu huwezi kuwa producer kama hujui kucheza piano.
Kweli.
Huwezi kuwa siwezi kukuita producer kama hujui kucheza gitaa. So sasa hivyo vitu vyote kama wewe ni producer unafaa kuwa unavijua, na kama unavijua jua kwamba una vipaji vingi ambavyo ulipewa na Mungu.
Naam.
Yep.
Sasa umesema 205 uliandika wimbo wako wa kwanza. Ulikuwa wimbo upi?
Ulikuwa ni wimbo unaitwa Vumilia.
Kwa nini ulikuwa unasema watu wavumilie?
Okay, mimi
Ni nini ulikuwa umeona ukasema watu wavumilie?
wimbo wangu huo Vumilia, unajua unasema kuhusu mama aliyekuwa ni mwanamke ambaye alikuwa amekaa katika ndoa miaka mingi, lakini hajabahatika kupata mtoto.
Naam.
Sasa nikawa namwambia huyo mwanamke alikuwepo, lakini kuandika nikawa, alikuwa ni jirani, naona mateso anayopitia, kuandika nikapitia kwa sababu kipindi hicho mimi akili yangu ilikuwa inaniambia eti andika kitu ambacho unachokiona. Sasa nikaandika huo wimbo wa Vumilia nikimwambia kwamba ajipe moyo, wanayemtupia madongo kuna wakati watamsalimia kwa heshima wakiona amebeba mtoto.
Kweli.
Sasa wimbo wangu wa kwanza ulikuwa unaitwa Vumilia, kwa kumpa uvumilivu ama kwa kumtia moyo yule mtu aliyekosa mtoto kwa miaka mingi katika ndoa. Yeah.
Lakini inspiration ilitoka kwa yule mama ambaye ulikuwa unaona ile alikuwa anapitia.
Nilikuwa naona, nilikuwa naona kwa sababu nilikuwa naamini kwa kuona, ni kipindi cha utotoni nilikuwa naamini kwa kuona, alafu Mungu ananitumia kimelody.
Unaweza tupa Kweli.
Sijui kama unanielewa.
So nakuelewa, lakini sasa kumaanisha umesema pia hapo Mungu anakutumia pia kwa kimelody pia. Unaweza kuwa na pia una kipaji cha kuhubiri?
Okay, kwa upande wangu
Kwa sababu kulingana na mimi ukweli kabisa naweza ulizwa, naweza ambiwa wewe unaweza hubiri wewe.
hapana.
Hujafikiria kuangalia hicho kipaji ama bado hakijajitokeza? Ndio maana anaita nyota.
Okay, kipaji cha kuhubiri, kwanza ndoto yangu in my life nataka uimbaji wangu usikae uimbaji tu.
Kweli.
Nahitaji uwe ni uimbaji ambao utaendelea kuzaa vitu vingine katika ulimwengu wa kiroho.
Naam. Naam.
Hususa ikiwemo na kuweka makanisa, Kuwa mhubiri kama unavyosema, lakini sitaki hayo mambo yatimie kwa wakati huu, kwa sababu sitaki kuwa mhubiri kwa wakati huu, ingawa nilienda shule.
Naam. Naam.
Sitaki kuwa mhubiri kwa wakati huu kwa sababu kuna vile mimi siamini kwamba kuna kijana ambaye hana ndoa ambaye ni pastor.
Kweli. Kweli.
Hata nikikuona nasema kuna hatua moja ambayo haujavuka ambayo inaweza kukutia majaribuni.
Kweli.
Sasa mimi katika imani nasema kwamba ninangoja ule wakati ambao Mungu atakaosema okay, imefika, ndoa ndiyo hii, sasa yale mengine yachipuke.
Naam.
Sasa Mungu akichipua ndo naweka makanisa.
Ningetaka kusikia hata kama ni mstari mmoja wa huu wimbo wa Vumilia juu. Unajua ni watu wengi sana na watu waangalia pale kwenye televisheni, na pia unapata si peke yake kukosa pia mtoto. Kuna watu wako kwa ile ndoa na pia wako na masaibu pia mengi yanayofuata, na pia hata si kwa ndoa peke yake. Juu sasa saizi ukiangalia hasa wale vijana wadogo wadogo, unapata mtu ako na depression pale, anajua. So ukitupa line hata kama ni moja ama hata chorus pia ya Vumilia, maybe kwa mtu ako pale nje anapitia kitu na atavumilia. Sasa situpe basi.
Oh, yani maana yake agapela ya
Na mtupe hata kama ni akapela, hata unaweza kutufunza. We are ready to learn. Sisi tuko tayari, tutajifunza. Aha. Twende kazi.
Okay, so hiyo nyimbo ni ya zamani sana na siitilii maanani, lakini maneno yaliyomo katika huo wimbo ni ya kumtia moyo mtu. So sasa ukisema niimbe agapela ya wimbo wa 2020, yani 205, 2005, ni kama nitaanguka kidogo, lakini tunaweza tukajaribu. Wimbo ulikuwa unasema vumilia, vumilia utapata mtoto. Like, so melody ndo sikumbuki, but nyimbo ipo, hata ipo YouTube.
Haina shida, tutajifunza.
Yeah. Nyimbo ipo YouTube, inasemaje hiyo? Ah, chorus ndo inanitoroka. Nilikuwa nataka kuimba chorus. Anyway, ikirudi ikikuja nitaimba.
Kwa hivyo ningoje, ujue mimi sisahau, nakumbuka vizuri.
Yeah. Utanikumbusha. Yeah, nitaikumbuka tu.
Amna shida. So umeandika wimbo Vumilia, Vumilia iliperform aje kwanza ulivyotoa?
Yeah. Okay, Vumilia naweza kusema kwamba ni wimbo ambao ulionipa kibali cha kuzunguka nchi mbili, Tanzania na Burundi, kulingana na maneno yaliyokuwa yameandikwa katika wimbo Vumilia na umri wangu vilikuwa viko tofauti, kwa sababu kulikuwa kipindi hicho mwimbaji alikuwa na thamani kubwa.
Kweli.
Ukitokelezea watu kama wanahitaji kuja kukuona.
Yeah.
Sasa watu wanakuja kuniona wanaona yule mtoto ndo aliimba wimbo, na kipindi hicho nilikuwa sijafanya video hata moja. Sasa naambiwa yule mtoto ndo aliyeimba ule wimbo Vumilia. Unanipata? So watu wanashangaa. So sasa ni wimbo ambao ulikuwa mlango ama kibali cha nyimbo nyingine ambazo zote nimezozifanya kufikia hadi sasa. Kwa sababu unajua katika hii industry nikuja kugundua kwamba Mungu anaweza kukuanzisha ufanye, lakini wewe ukafanya bila kutegemea kwamba ni nani atakayekusikiliza.
Kweli.
Lakini katika kufanya kwako nyimbo moja, Mungu akaweka kibali cha watu wa kukusikiliza na kuunga mkono kile unachokifanya kipate kusonga mbele.
Kweli.
Kwa sababu wimbo Vumilia ni wimbo ambao umekuwa mlango wa kujuana na watu ambao mimi nilikuwa sijui. Kipindi hicho niliporekodi wimbo Vumilia ilikuwa ni vigumu kumuona mtu na smartphone. Wimbo Vumilia ndio wimbo ambao uligusa mtu wa Marekani akasema we unafaa smartphone ili tuwe na mazungumzo. Na yule mtu wa Marekani akasema we unafaa kulipiwa studio ili uingie utoe nyingine zaidi ya Vumilia.
Kweli. Kweli. Naam.
Ndio nikaingia sasa na kibao kingine. Sasa Vumilia ni wimbo ambao ulikuwa kifungua mlango wa hii huduma ninayoifanya.
Ilikuwa ni neema.
Neema tosha.
Kweli kwani ni sasa wakati huo nakumbuka mwimbaji akitoka tu hivi kidogo kila mtu anakuja, huyu ni nani, ametoka wapi?
Yeah. Yeah.
Sasa najua ilikuwa a really difficult time kwako kupata like umepata umati wa watu, watu washaanza kukutambua, washaanza kukujua hadi kufika kule Marekani, na pia unahitajika pia kuingia studio kutoa nyimbo zingine. So after Vumilia, like unajua lazima kuna ile anxiety ile, yani unataka kujua mengi, unataka kujua sasa muziki next nitatoa gani? Sasa what inspired, nini ilikupush sasa kutoa sasa nyimbo hiyo ingine sasa yenye ilikuja?
Yeah.
Nini ilikusukuma zaidi?
Okay, kilichonisukuma kutoa nyimbo nyingine ni one ni kugundua kwamba ndiyo ninatumika kama mtoto lakini nina kibali cha Mungu aliye mkuu ndani mwangu.
Naam.
Sasa nikasema acha, kwa sababu si unajua kuna wale watu walisimama na mimi baada ya kuona Vumilia akasema huyu mtoto anahitaji supporter.
Naam.
Huyu mtu wa Marekani alipoona inafaa, ndipo nikaingia Studio kwa wimbo mwingine ambao unaitwa Akina Mama. Huu Akina Mama ni wimbo wa 14 minute, ni history. Sasa huu wimbo sijaimba kwa kuangalia mtu, ni wimbo ambao nilipata katika ndoto.
Okay.
Nilipata haya mashairi katika ndoto. Nikasema haya mashairi natakiwa niyaandike. Nimeshakwambia kwamba napata maneno, Mungu analeta melody.
Naam, kweli.
Sasa nikapata melody, nikaandika huu wimbo wa dakika 14, dakika 14. Nikauandika, ulikuwa unasema kuhusu mwanamke ambaye alikuwa na mwanamume, ni story ambayo sijui ilitokea wapi.
Ulipata tu yani.
Nilipata tu. Mwanamke alikuwa na mwanaume ambaye ni mlevi, yaani yuko kwenye ndoa na mwanaume mlevi. Huyu mwanamke alikuwa yeye ni mcha Mungu, lakini mwanaume yeye ni mlevi.
Ni mlevi.
Sasa ikampelekea mwanamke kuchoka kustahimili kishindo cha ulevi wa mumewe. Sasa akasema nitatoka, hili jambo, hili jaribu litanitoka namna gani? Badala aende kumpigia magoti Mungu amwombee mumewe, akaenda kwa mganga wa kienyeji ili ampatie dawa. Mwanamume huyo ampende, aache pombe na ampende zaidi katika ndoa. So unajua pombe katika ndoa vile ninaelewa ni kwamba inaweza kumfanya zuzu mwanaume hata asijue thamani ya mwanamke.
Kweli. Kweli. Kweli.
Sasa huyu mwanamke akakosa thamani kwa mumewe. Alivyokosa thamani kwa mumewe ndivyo huyu mwanamke akaenda kwa mganga badala ya kupiga magoti amwombe Mungu ambadilishie mumewe.
Badala ya kupiga magoti.
Alivyoenda kwa mganga akamwambia mpe dawa ili mume wake ampende. Alivyompa dawa sasa kumpatia mwanamume kulingana na sheria, unajua waganga wana masharti, sheria.
Kweli, wana sheria zao.
Akampatia dawa. Alivyompatia dawa, badala ya mwanaume kubadilika kitabia, mwanamke akajikuta dawa hii alimpatia mwanaume amemuua mume wake. Sasa akaanza kujuta mume akiwa amesha kufa.
Akiwa mzima.
Akajua lightning, akasema laiti ningejua nisingefanya hiki kitu, bali ningekubali kukaa na mlevi vile.
Kweli.
Sasa akaanza kutamani kuwa na mwanaume alikuwa yeye ameshamuua kwa mikono yake miwili. Nilinukuu katika Biblia neno linalosema kwamba mwanamke mjinga hubomoa ndoa yake na mikono yake miwili na mwelevu huijenga.
Yeah, kweli. Kweli.
Nafikiri unaelewa.
Naelewa.
Sasa nyimbo ya pili ikawa ndio hiyo, ilikuwa imebeba hiyo history, huo ujumbe. Lakini nilipotoa wimbo huu nikagundua haya mambo mimi ninayoyaimba, mimi naona kama katika yani physical world, katika ulimwengu wa kidunia huu tulionao, naona kama ni vitu vimekuja tu kutoka from nowhere vikaingia ndani yangu nikatoa wimbo.
Lakini ni vitu vinafanyika pale.
Kumbe ni vitu vinafanyika hapo mpaka nikaanza kupata maadui wa mama. Oh, ulijua vitu vyangu we mtoto ukaanza kwenda studio ukaimba hivi vitu. Lakini sasa hiyo ikawa ni njia mbadala ya mimi kutoka.
Ah, kweli.
Watu sasa wakapenda wimbo huo sana sana, ndipo nikaendelea kuinuka. Lakini kumbuka ujumbe wangu ulikuwa mzito na mimi nina umri mdogo. Kila nilipoalikwa watu walikuwa wanajiuliza, ai, huyu mtoto huyu tu anaimbaga hivi vitu anavitoa wapi?
Bado mchanga. Ni mtu anamwandikia alafu anaimba.
Ya, watu wakawa nafikiri naandikiwa, lakini nikawa naelewa kuna kitu ambacho kimo ndani yangu Mungu anajaribu kufufua.
Kweli.
Nikaendelea hivyo. Sasa wimbo wa pili ulikuwa unaitwa Wakina Mama.
Akina mama.
Huo ni wimbo wa pili.
Chorus unaweza kumbuka. Unajua ya kwanza umesahau lakini nitakumbuka mwishowe.
Okay, ya kwanza nilisahau. Ya pili hii ya Wakina Mama inasema
Itakuwa ni chorus.
okay, kwanza nimekumbuka ile ya kwanza. Ile ya kwanza chorus inasema hivi. Ile ya kwanza Vumilia inasema hivi chorus. Utapata mtoto vumilia, watashanga kukuona umebeba mtoto. Hiyo ndo chorus ya kwanza ya wimbo Vumilia. Hii nyimbo ya pili ilikuwa inasema chorus yake, sababu ina chorus pale mwisho inasema, nayo nikikumbuka nitaleta. Lakini ya kwanza tumemaliza. Nikikumbuka nayo nitaleta.
Ya kwanza umenipatia tu line tatu hiyo, lakini sasa utakuja na chorus mwishowe, lakini pia I'm sure tukiendelea pia utakumbuka.
Hizo nyimbo zote nakwambia ni za zamani.
Ni za zamani. Kwanza hii ya 14 minute ni ngumu kukumbuka vitu vingi, lakini zote ziko YouTube.
Because I think basi singekuuliza chorus, ningekwambia basi utumbie tu kapati hivi juu sasa kulingana na yako unajua
Kapati kamoja za sasa sawa na za sasa nakumbuka, lakini hizo zingine za utotoni unajua mimi unavyoniona hapa nimetoa nyimbo nyingi sana, niko naenda nyimbo 100 na kitu. Sasa kukumbuka hizo nyimbo zote, kwa sababu kuna zile nyimbo ambazo mimi sijui na ni zangu sikumbuki.
Oh, kweli kweli. Kuna zile umeweka kwa archives tu umezitoa zimeenda.
Hizo natoa, nimemaliza, ninaacha. Unajua kipindi hicho nilikuwa nina utoto ambao labda memory card yangu ya kichwa ilikuwa ina force na kitu kimoja, lakini sasa hivi akili yangu inaniforce, naelekea miaka fulani lazima niandae maisha sijui ABC, kwa sababu in my life sifanyi mziki peke yake. Sasa nina mambo mengi ya kupanga maisha yangu yajayo, kwa sababu siku zote sitaimba, sitakuwa katika mziki tu, katika mziki tu, lazima nitengeneze mambo mengine yajayo, mambo ya familia yaingiliane.
Kweli kweli.
Sasa unakuta kichwa kiko different na vile ulivyoanza.
Yeah, ulivyokuwa ukiwa mchanga.
Yeah. Sasa mimi mpaka hivi unavyoniona, hata unaweza kuniuliza wimbo wa majuzi nisikuimbie, kwa sababu kuna zile nyimbo na sahwigi kulingana ni mimi nimeimba songi nyingi nyingi, na hizo vitu zote zinatoka katika sijawahi kuandikiwa wimbo mimi.
Akili.
Katika hizo 100 na kitu zote nimeandika mimi, na baadhi ya nyimbo nyingi nimeproduce mimi, video na audio, nikiwa na director wangu. Huyu ndo director wangu.
Ah, tunamwona pale kazi safi pale.
Yeah. So ukiona vitu baadhi sikumbuki ni kwamba nielewe, kwa sababu nina vitu vingi katika ubongo, nimefanya kazi nyingi.
Kweli kweli.
Yani vile hujazisikia, Mungu hajaweka kibali labda zote zisikike, lakini kuna mahali wanazisikia.
Lakini kuna mahali wanajijua.
Yeah.
Sasa nimesikiza nyimbo zako pia na story yako ambayo tunaongelea sasa hivi, nimeona wewe nyimbo zako sana sana ni za ufunuo na umesema pia ukishapata ufunuo Mungu naye anakuletea melody. Lakini pia kuna kama huu wimbo wa kina mama ulipata melody lakini Mungu naye akakuletea pia story. So hapa ni wewe mna Mungu mnafanya kazi. So after hapo umetoka umetoa wimbo wa kina mama. Watu wamesikia, wengine wakasema ulisikia gumzo mahali ukaanza kusema story yangu nini nini nini, wengine wamekukashifu, wengine wamekubali wimbo ule. So after hapo tena umechoka ama umesikiza wale watu walikukashifu ama umesema bado mimi nitaziba masikio mimi niendelee? Umeendelea ama umeshushwa kidogo?
Unajua kuna mithali inayosema kwamba kelele za chura hazimkatazi ng'ombe kunywa maji.
Naam, kweli kweli.
Alafu kuna nyingine pia inasemaga kwamba wakisema sana kwa mwelewa ni energy ya kuendelea kufanya kile anachosemea.
Kweli kweli.
So mimi kwa upande wangu najua kama Mungu alipandikiza mbegu ndani yako, kama narudia, kama Mungu amepandikiza mbegu ndani yako, hakuna hata mmoja atakayekuja, hata kama awashe jua kwa nguvu za miujiza, eti mbegu hii isichomoze.
Naam.
Kwa nguvu za Mungu hata kiangazi mbegu itaota.
Kweli.
Naipata. Sasa katika maisha yangu nilikuwa naamini kwamba niko Bennett na Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana mtu from nowhere anizime kwa sababu ya neno. Hapana.
Unajua kuna wale, unajua tunasema kelele za chura, lakini kuna zile chura kelele imezidi hata hiyo, wingi wa maji juu. Ni wasanii wengi by the way wameanza alafu wakashushwa.
True.
Mtu anasema oh, hiyo wimbo sijui nini nini. Sasa msanii anakuwa hata ana sink into depression pia mwenyewe. Na that's why unapata pia huku Kenya tunapoteza wasanii wengi. Juu mtu alianza vizuri, kafika mahali akakashifiwa, akasema hata siimbi tena. So kwako haikukuwa vile?
Haiwezi kuwa hivyo, nishakueleza kwamba kelele za chura hazimkatazi ng'ombe kunywa maji. Ukiona mtu anasemwa kidogo na anaacha, huyo si ng'ombe.
No.
Ya, huyo si ng'ombe.
Ni mbuzi.
Huyo ni kuku. Huyo si ng'ombe. Kwa sababu sikiliza, uimbaji kwa kila mwimbaji yeyote anayejielewa, uimbaji ni comment.
Eti kuku. No.
Uimbaji si vile tunaimba, no, uimbaji ni comment. Uimbaji unafaa ufuate wasikilizaji wanasema nini. Kuna zile comment zinakuja kwa niaba ya kukushusha, lakini kama wewe ni mwimbaji wa kukuelewa, Mungu atafanya hiyo ya kukushusha iwe ngazi ya kukuinua wewe, kama unaelewa.
Kweli. Kweli. Kweli.
Sasa kwa upande wangu hizi comment sijui wewe umeniimba kwangu ilikuwa ni daraja ya kufanya zaidi ya kile nilichokifanya, kwa sababu baada ya hapo Mungu alinipa ufunuo tena, kwa sababu hiyo nyimbo ilinifanya nikazunguka mara tofauti, niliwahi kwenda Zambia, nikaenda Malawi kwa sababu ya hizo, nilikuwa na nyimbo mbili, nikaenda Burundi, nikaenda Nikaenda mikoa yote ya Tanzania, mimi nilizunguka nikiwa mdogo tu bado.
Mbili. Ukiwa mchanga.
Nikiwa mdogo, muonekano wangu si huu unayoona hapa. Anyway, huu muonekano ni wa miaka michache sana. So baada ya kwenda Burundi nikapata ufunuo wa wimbo mwingine wa tatu unaoitwa Omba Omba.
Omba omba.
Omba Omba. Omba Omba. Omba Omba kwa hapa, Omba Omba ni hawa watoto wa mtaani wanaitwaje?
Oh, huku Kenya tunawaita street children, wale chokora.
Machokora. Yeah. Ulikuwa ni wimbo wa machokora. Nikapata ufunuo, nikatoa wimbo wa dakika 13 wa machokora. Burundi, huo wimbo kazua gumzo, watu waliupenda sana. Unanipata? Sasa mimi kelele za wale watu waliosema sijui umeniongea, umeona story, kumbe unajua story yangu we mtoto, ndio maana ukaimba. Mimi ilinipa nguvu ya kuendelea. Acha nikwambie, hata katika maisha ya kawaida, kwa sababu mtu aseme eti kisa anafanya maisha ya kawaida, kuna kitu kinaitwa comment nzuri ama mbaya.
Kweli. Kweli.
Ukiwa mwanamke ama mwanaume usikie comment mbaya uvunje ndoa kwa sababu ya umeambiwa mume wako ni mbaya. Jana nilimuona akiwa baa fulani akikata mauno na msichana fulani. Ni kwamba tayari wewe ukibomoa ndoa hauja ng'ombe kwa niaba ya kunywa maji.
Kweli.
Unanipata? Hauna msimamo wa ndoa yako. Kwa sababu gani? Umesikia comment ya kile labda walichoona kwa mume wako, aidha wamekiunga chumvi wakaweka na sukari, wewe hujui, lakini umechukua maamuzi.
Kweli. Na ushakubali.
Unanipata?
Naam.
Sasa mimi ninakuhakikishia 100% ukiwa mtu ambaye uko imara katika ulimwengu wa kiroho na unajua kwamba si wewe unayetumika, ni Mungu anayetumika, hauwezi kusikiliza comment mbaya zikuvunje.
Naam.
Kwanza mimi hata ukija kwenye akaunti yangu YouTube ukomenti hii kazi mbaya, hii kazi ni mbaya, ubaya wake ni huu huu, najifunza kwa nini hii kazi ni mbaya, ili nifanye kazi bora zaidi kesho, kwa sababu comment za watazamaji zile mbaya zinatufanya sisi tuvuke viwango, yani wanatutoa kwa level ya chini, wanatupandisha kwa level nyingine.
Kweli. Kweli.
Maana yake kuna kitu ameona labda wewe hukuona, anahitaji kirekebisho, na marekebisho ni next video ama next audio itakayofuata, ndipo tutajua awali nilikosea hapa, sasa acha nikosoe hapa.
Kweli.
Sasa katika maisha yote lazima kuwepo kitu kinachoitwa comment. Sasa siwezi kusimamisha eti kisa umeniambia vibaya, lazima hiyo comment yako mbaya niitekeleze, nijue sababu anaongea hivi ni hili. Sasa Mungu anachonitakia ni hiki, na Mungu hajawahi kutakia mtu kushuka chini.
Kweli.
Mungu anataka mtu awe juu siku zote.
Lakini pia unapata kuna pia wahubiri wakubwa wakubwa walikuwa wakubwa pale na pia waimbaji, vile umesema tu, kama unajua tu ni Mungu anakutumia hautakubali kushushwa. Lakini kuna situation tunaambiwa Mungu anakuweka kwa situation fulani kuone kama pengine utaweza ama hautaweza. Obviously kuna wale wameshushwa kabisa, lakini kwa opinion yako sijui unafikiriaje ama unaonaje, like wale ambao wanashushwa like na kiwango tu kwa dakika tu moja, comment moja tu hivi mtu anavunjika nini, ni kumaanisha kuwa Mungu hauko ndani yao, ama ni Mungu amewatenga, ama amewacha kwa ile situation pale, ama ni ile tu kabisa wamekubali kusikiza ya dunia?
Unajua Mungu, I think okay, siishi mbinguni na Mungu. Unanipata?
Naam.
Lakini Mungu yu ndani mwangu.
Kweli.
Unanielewa?
Naam.
Na Mungu hayupo ndani ya sijui kama hiki utanielewa vizuri, hayupo ndani ya Mkristo.
Kweli.
Yani everybody ana Mungu ndani yake, kwa sababu kama unapumua, kwa sababu hata kuna nyimbo yangu niliimba inasema kwamba kupumua na pumua yeye, kutembea ni nguvu zake. Unaona hivi tu tunatembea hivi hivi, tunapumua tu hivi, ni kwamba huyu ni Mungu tosha aliye ndani yetu. Sasa kama Mungu ako ndani yako wewe, unanipata? Haimaanishi kwamba shetani hawezi kuutawala moyo wako.
Kweli.
Ikiwa na maana kwamba sijasema kwamba mimi Mungu yuko na mimi kwa hii kazi ninayoifanya ndio maana sianguki, lakini pia shetani anaweza kunitawala mimi ikiwa nimempatia nafasi. Sasa unapomwona mwimbaji ameanza huduma, ameambiwa kitu kidogo na ameshuka chini, ni kwamba huyu mtu Yuko na Mungu, yes, lakini badala ya kusikia mawaidha ya Mungu amesikia mawaidha ya shetani, kwa sababu katika dhambi kuna roho mbili zinatembea.
Kweli.
Mungu anakwambia usifanye, shetani anakwambia fanya. Ukishafanya kwa upande wa shetani, ndio ile anakwambia ona huyu tena amefanya. Ukifanya kwa upande wa Mungu hakuna matokeo. Matokeo yake bado ni mazuri, kwamba mwanangu ametenda kilicho sahihi. Sasa ukiona mwimbaji anafanya mziki, amepata comment na ameshuka, amepatia nafasi shetani.
Alafu pia sijui kama waweza kubaliana na mimi kwamba pia wasanii kiimba ili upate pengine mtu ameanguka, pia pengine huyo mtu akiandika nyimbo zake ama lengo lake kuu la kuimba si kumsifu Mungu ama kuwasaidia watu, ilikuwa pia kupata ile the fame, ile kupata fame pale. So unapata pengine kama ameandika wimbo fulani alikuwa ana expect like itavuma, ikose kuvuma, watu wamshushe chini, ndio unapata most of the artists wanashuka chini juu wao target yao haikukuwa kupitisha ujumbe wa Mungu au kusaidia mtu yoyote, unapata wao walikuwa na chase fame. So kwako nikiweza kuuliza pia wewe ukiandika nyimbo zako ama nyimbo zako zikishakujia kwa ufunuo ama pia vile umesema collab yako na Mungu, unataka zifikie mtu zimsaidie ama zifike kule nje tu zisikike?
Mimi utanisamehe, nina kipaji cha kueleza before niingie in point.
Hamna shida.
So mimi katika uimbaji nishakwambia kwamba sikujianzisha.
Naam.
Katika kwanza kuna kipaji na wito wa Mungu.
Naam.
Unanipata? Sasa mimi wani siimbi ili wewe unijue. Siimbi wewe upate kunifahamu eti na uniheshimu kwa kile ninachokifanya.
Kweli.
Wani naimba kwa kumpa utukufu Mungu.
Naam.
Before mimi kuinuliwa, kwanza yeye awe juu yangu.
Kweli.
Unanipata vizuri?
Naam.
Sasa katika upande wangu mimi siimbi mataifa yanijue. Naimba mataifa yapokee kile Mungu ameweka ndani yangu.
Ndani yako. Aha.
Unanipata?
Naam.
Hata siimbi wewe unipatie pesa. Naimba Mungu ajue ninafaa kula, ninafaa kuvaa na ninafaa kuishi. Na hii huduma ninayoifanya ameweka ndani yangu akijua mwanzo na mwisho wake. Unajua mwimbaji mpaka kufika hiyo hatua ni kwamba hajaelewa. Unajua hajaelewa kwa nini anaimba. Ndio maana anatafuta ufamous kwa sababu hajaelewa nini kinachomfanya aimbe. Anatafuta ufamous na nini. Ndio maana sasa akipata hicho kitu, hiyo comment mbaya, haendelei. Kwa sababu gani?
Anashushwa.
Kitu anachokitafuta hakipati. Hajapata kitu anachokitafuta, ndio maana amefanya nini? Ndio maana ameshuka.
Ameshushwa.
Lakini angekuwa ni mtu amesimama katika kitengo cha kwamba acha nifanye Mungu ainuliwe before mimi, lazima ataendelea na hakuna kitu cha kumvunja moyo, kwa sababu huwezi kwa mfano Yuli hawezi kurekodi nyimbo kuanzia 1 mpaka 100 ikiwa eti kila nyimbo anatoa ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Hakuna comment eti kila comment ni nzuri.
Kweli.
Lazima kuna changamoto. Lakini sasa hizi changamoto kama ninajua vizuri kwamba hii sio business niko nafanya. Ninajua kwamba nyimbo iwe mbaya iwe nzuri, kuna ujumbe nimekupatia.
Kweli.
Kwa sababu mimi akili yangu ni natuma ujumbe kwa mtu. Unanipata?
Naam.
Sikupatii wewe eti unijue, sijui tukutane barabarani uniheshimu. Kwanza siku hizi waimbaji hiyo heshima kama ya zamani eti tumemuona, niona msanii fulani face to face, hivyo vitu havipo tena.
Havipo, havipo.
Sasa sisi hatutafuti umaarufu. Mimi mpaka kuendelea sitafuti umaarufu. Na sitaki unijue. Na sitaki unipe pesa. Mimi nataka nitumike, Mungu ajue. Akishajua Mungu ndo anitambulishe kwa watu. Mbele.
Unajua wasanii wengi hadi mtu ni msanii tu wa nyimbo za Injili, lakini anataka ukipatana na yeye pale sijui umpigie magoti ama ufanye nini. Yaani wamejawa kiburi. Kiburi kabisa yani. Sasa utafika mahali ubadilike ama tungoje tu utabaki vile vile?
Mimi
Because the last time niliona kuna msanii wetu fulani huku wa Kenya akianza alikuwa anaimba nyimbo za Injili hadi anaongea na ndimi, anaongea na ndimi. Saa hizi ni Mungu tu anajua, sitaongea mengi, sitaki kukujiwa. Lakini sasa what do you think huwa ina transit aje kutoka pale mtu ashakuwa like ni mwimbaji wa Injili then unapata ametransit, alafu wengi wao pia wanatoka kwa nyimbo zile za Injili wanakuja sasa kwa secular.
Ongea ende secular.
Ni nini unafikiria inaweza kuwa inawapeleka pale?
Hajampa nafasi Mungu.
Hajampa nafasi ya Mungu.
Nimekwambia in spirit, sijui kama unaelewa vile naeleza. Nimekwambia in spirit kuna hawa watu wawili. Hawa watu wako spirit. Shetani yuko spirit. Ushawahi kumwona shetani?
Ah, sijamwona.
Ushawahi kumwona Mungu?
Eh, ah.
Si wote wako in spirit? Kuna hawa watu wawili.
Lakini watu wanasemanga shetani hukuja kama mtu pia.
Ni kweli unachokisema, hata Mungu hupitia watu.
Yeah, hupitia watu pia.
Sasa kuna kumpa nafasi Mungu na kumpatia nafasi shetani. Sasa ukiona mwimbaji yuko hivyo, jua amempatia nafasi shetani, ameamua. Yeah. Sasa ukisimama na Mungu siku zote, huyu Mungu ukasimama naye siku zote, Mungu atakuwa na wewe na hauta change utoke gospel uende secular.
Uende secular.
Kwa sababu hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Hakuna business isiyokuwa na changamoto. Hata wenye makampuni wana changamoto.
Kweli.
Sasa hakuna huduma, iwe ni secular, iwe ni mziki wa gospel, hawa watu wote wana changamoto. Ni mpaka uingie katika hiyo sekta ndo ukutane na kile kitu ambacho unafaa kukutana nacho. Ni vile hao wasanii wa kidunia wasemi, wewe unawaona, unajua wasanii wa kidunia wengi wanaishi maisha ya mtandaoni. Ya, wengi wanaishi maisha ya mtandaoni, unaona yuko anaendesha Range Rover, ameshuti video, amekodi nguo, amekodi nini, amefanya nini.
Kweli, kweli. Amevalia vyuma huku.
So amevaa vyuma mpaka kwenye miguu. Sasa unakuta huyo wewe ukimtazama unafikiri hayo ndo maisha yake.
Kweli.
Lakini katika uhalisia wa maisha yake unakuta hata nyumba, hata jiko ya kuingia kulala, basi alale jiko hajajenga.
Kweli, ni kweli. Kweli.
Na wewe akili yako inakwambia ah, huyu mtu uko viwango vingine. Sasa ukiona hivyo ni kwamba kila huduma ina changamoto. Ukimwona mwimbaji ametoka gospel ameingia secular, huyu mwimbaji jua amepatia nafasi shetani, ameamua kuacha kumtumikia Mungu.
Atawale.
Yeah.
Kwa sababu nakumbuka pia kwa Biblia kuna mahali tunaambiwa shetani pia ndo alikuwa malaika yule mkuu, alikuwa in charge of praise and worship kule mbinguni. So after ameshushwa hapa bado I think alishuka na malaika kadhaa, so ndio maana pia unapata kuna watu tukiwa wadogo tulikuwa tunasema kuna nyimbo ukisikiza unasikia hiyo ni nyimbo ya shetani, hiyo ni nyimbo ya Mungu. So unaona like pia ile mentality pia watoto wadogo wamewekwa pia, kuna nyimbo mtoto mdogo hawezi sikiza, lakini utapata mtu akisikiza wimbo kama wa Boni Mwaitege yule Mtanzania yule, unapata hiyo wimbo ni mzuri, hata kama ni kama Mke Mwema.
Ya Tanzania.
Mke Mwema si hatuwezi sema nyimbo ya Kikristo, lakini nyimbo inalingana na kila kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Ni kijana mdogo anatafuta mke mwema, maharagwe yameungua, nyumba bado hajaosha, unaona? Ni kijana bado anatafuta mke. Lakini sasa unapata mtu akisikiza ule wimbo juu huu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, anasema hiyo ni nyimbo ya Mungu. Alafu pia kuna nyimbo fulani akisikiza kama ya ndugu yetu yule Mtanzania, sitaki kumtaja, atasema hiyo ni nyimbo ya shetani. Lakini pia ni ile vile tunaona sasa saizi kwa dunia pia kuna vile ni swali pia lingine inakuja kwako, unapata pia hizi nyimbo za secular kuna vitu ni kama okay, kuna pastor alisema kwa watu ambao wako pale deep ki spirit pale ya wataelewa ni kama kuna madhabahu ambayo yanafanyika kwa hizi nyimbo pia. The same way sisi tunaenda pale kumsifu Mungu, kuambia Mungu ainuliwe ainuliwe, unapata pia hapa pengine ni kama wanamtukuza pia yule mwingine. So what's your take on the hizi nyimbo zingine za secular zinachezwa pale? Unapata mtu ni Mkristo ndio, ameokoka, ako sawa, lakini pia anasikiza pale. Don't you think anajichanganya kidogo pale? Juu wanasema zile nyimbo pia zina spirit fulani zinarusha pale, na tunajua na wengi wao wameconfess openly na tunawajua, lakini don't you think pia Mkristo anajichanganya pale akisikiza zile nyimbo na bado anakuja kusifu Mungu?
Kwanza ni kwambie kitu. Umeokoka?
Ah, mimi nimeokoka.
Okay, sawa.
Kweli.
Unaona kama umeokoka, hata kama unafanya hii kazi hapa, najua una hosti watu tofauti.
Naam.
Najua inawezekana hata watu wa secular una hosti, si ndivyo?
Ah, secular hapana.
Hujawahi? Na hapa ni gospel kwa Look Up TV.
Ah. Yes, yes, yes.
Okay. Sasa ukiwa ni mtu ambaye umeokoka kweli, una ubatizo na umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, na uwe katika kikundi cha praise and worship, sikuhukumu, lakini ukiwa bado una muda wa kusikiliza nyimbo za secular, haujaokoka.
Naam. Kweli.
Sababu haujaokoka ni ipi? Na hiki kitu nataka nikiseme watazamaji wote waelewe. Biblia inasema kwamba amwabuduye kwa roho na Mungu keti wapi? Katikati ya sifa.
Kweli.
Na kila mwabuduye kwa roho na kweli anafanya nini? Anapata thawabu.
Kweli.
Unanipata vizuri?
Naam.
Mungu wakati unaimba nyimbo ya Injili, nyimbo ya gospel, Katika ulimwengu wa kiroho unashusha madhabahu ya kiungu.
Kweli.
Kuna spiriti za kiungu unaita. Ndio maana kwa watu wanaoelewa katika upande wa worship ni kwamba unapo worship sana, vile unasikia mtu anaongea kwa ndimi, ni kwamba ameingia in deep katika Holy Spirit.
Naam. Kweli.
Unanipata vizuri? Sasa hizi music, every instrument kuna kitu ina represent.
Kweli.
Unanipata vizuri? Sasa wakati unaimba secular music, kuna maroho ya kishetani yanaibua.
Kweli, ni kweli.
Kuna maroho ya kishetani. Mziki wa kidunia unaposikia muziki ni wa kidunia, ni kwamba hatusemi in physical, tunasema katika ulimwengu wa kiroho kwamba unajua katika ulimwengu wa kiroho tuko na dunia mbili.
Oh, pale spiritual realm pia.
Yeah, katika world spirit we have two, two world, dunia mbili za nani tuko na ama tuseme sekta mbili ambazo hazifanani.
Two spirits. Two worlds.
Tuko na Roho Mtakatifu na tuko na roho ya kishetani katika dunia, katika upande yani katika engo ya spirit.
Kweli. Kweli.
Ukisikia spirit hapo ukisikia mtu anakuambia neno spirit, tunaongelea shetani na Mungu.
Na Mungu. Kweli.
Ukisikia tunasema dunia, tunaongelea sasa ulimwengu wetu huu hauna eti dunia ni mbili. Lakini katika spirit tuko na vitu viwili, roho na Mungu. Roho tuko upande wa nyimbo za kiungu.
Naam.
Tunaongelea sasa katika kitu tulichonacho hapa kwa meza, tunaongelea mambo ya Mungu.
Naam.
Tunapoongea spirit ya kishetani tunaongelea secular music. Sasa unapoimba secular music, mwimbaji unapopatia nafasi mziki wa kidunia kusikiliza, ni kwamba kuna madhabahu unayoyatengeneza ya kigiza ambayo wewe huwezi kuona, lakini kadri unavyoendelea kusikiliza kusikiliza unajikuta kuna vile umelogeka kisaikolojia kiasi kwamba ushawahi kuona, ushawahi kufuatilia tuseme Tanzania kuna mziki upo, style music inaitwa singeli.
Naam.
Singeli, unapofuatilia singeli, mtu akicheza singeli, wakati singeli inaanza anacheza normal, wakati inaendelea ikiwa singeli nini, watu wamechangamka, unakuta mtu ni kama yuko nje ya control yake, si yeye, mwili wake unaongozwa na nini? Mwili wako unaongoza na hizi spirit, kwa sababu singeli ni muziki wanacheza kwa kukata mauno.
Naam. Oh.
Lakini sasa unakuta wakati anaanza anakata normal, lakini akifika katikati anakata mauno zaidi ya vile alivyokuwa. Ni kwamba hayupo in control yake, ameshatoka, yuko katika ulimwengu mwingine.
Anakontroliwa.
Yeye haoni anachokifanya, la watazamaji ndio wanaona anachokifanya. Ni kwamba huyu mtu si kwamba ni yeye, mziki umesha hizo spirits sasa zimeshamwingia, ndo zimetawala mwili wake, zina control.
Ushamcontrol.
Hata nguo zikimtoka yeye hajui, hashtuki.
Ajali na hashtuki.
Utamwona mtu anaelea kwa kichupi na anaendelea kukata, unanipata, anaendelea kukata mauno. Tunaelewana vizuri?
Kweli.
Sasa ukiona ukisikiliza nyimbo za gospel, najua hiki kinatokeaga watu wengi. Hata ukiwa nyumbani, ukiwa uko kwa F na unapika, unasikiliza nyimbo za gospel, unasikiliza. Kuna nyimbo inafika hatua una feel like si wewe unaisikiliza, mpaka unasikia mwili unasisimuka, unajikuta unaimba huo wimbo.
Unatetemeka hadi.
Ni kwamba kuna madhabahu ya kiungu yameshuka kwako ambayo yametawala nini?
Naam.
Yamekutawala muda huo. Ndio maana mwili wako huutawali wewe.
Kweli.
Wewe si wewe unayeimba, kuna roho anayekufanya ufanye nini?
Uimbe.
Uimbe. Sasa watazamaji ni waelewe kwamba katika muziki unaposikia secular, secular ni secular, gospel ni gospel, na katika muziki kuna nguvu ambazo lazima zita represent kulingana na ni nini unafanya. Sijui kama niko clear kwa kitu naeleza.
Iko very clear, iko very clear. Mtu anayekuwa na masikio, mwenye masikio basi ni asikie.
Sawa.
Alafu director wangu pia ananiambia muda unaenda kidogo, lakini ningetaka kuuliza pia nyimbo zako zote umetoa, nimekuelewa pia na mambo ya okay, mambo ya kuhubiri itakuja itakuja, lakini tusipush saa hizi, tungojee muda wa Mungu.
Pole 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 pole.
Na sasa ningetaka kuuliza like project zako ambazo zinakuja tu, tutarajie kama yapi, mambo yapi, yani umepanga project zipi, yani what to expect from you sasa?
Okay, kuhusu project ambazo niko nazo, niko na nyimbo kadha wa kadha wa kadha ambazo zinatakiwa zifanyiwe video.
Okay.
Kuna kama nyimbo inayoitwa Taa.
Inazungumza kuhusu taa. Na hii nyimbo iko katika lugha mbili. Napendaga lugha ya Kirundi sana kwa sababu lugha ya Kirundi, nyimbo za Burundi na za Rwanda unakuta kuna vile zinanibariki.
Kweli.
Kuna vitu baadhi ambavyo sielewi, lakini nakuta hata kama sielewi hapa kuna mafuta ya Holy Spirit. Sasa kuna nyimbo ambayo iko katika lugha mbili, Kirundi na Kiswahili. Nikiimba hapa Kirundi na interpret, na yani na tafsiri kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili, aha.
Hiyo nyimbo inaitwa Taa, audio ishatoka. Sasa niko na programu ya kushuti kwa sababu iko katika muundombinu wa live recording. Sasa niko na mpango wa kushuti live ya hiyo video ambapo sisi tunangoja climate iwe sawa ndo tushuti, kwa sababu kwa sasa kuna kuaga na wingu, lakini ili tutoe kitu kizuri zaidi tunangoja kuwe clear.
Okay.
Hiyo ndo video ambayo I think itafuata. Kama kuna mambo mengine yatakayoingilia kati, tunangoja climate peke yake.
So tungojee, kuna wimbo unaitwa Taa.
Taa video.
Video.
Video ndo inatoka.
Lakini wimbo ushatoa.
Audio ishatoka.
Si?
Oh, unataka nisi? Okay, hiyo naimba kwa sababu si ya zamani.
Ni ya juzi juzi tu, tupe pambio bana, tupe pambio.
Ni ya juzi juzi tu. Okay. Okay, pambio letu linaanza hivi. Iye ni taa ya mwanga wa nafsi yangu. Iye ni taa ya mwanga wa nafsi yangu. Ni tara ry'umuco w'ubugingo bwanje. Wow. Ni tara ry'umuco w'ubugingo bwanje. Iye ni taa ya mwanga ya nafsi yangu. Iye ni taa ya mwanga wa nafsi yangu. Ni tara ry'umuco w'ubugingo bwanje. Ni tara ry'umuco w'ubugingo bwanje.
We.
Yeah.
Hiyo ni Kiburundi.
So hiyo ni Kiburundi. So ukisikiliza yeye ni taa ya mwanga wa nafsi yangu, kwa Kiburundi ni itara ry'umuco w'ubugingo bwanje.
He, kai, mimi nilifikiria ninajua foreign.
Yeah.
Kuna wimbo nilikuwa na ringa nao kidogo, lakini sijui kama unaofahamu, unaitwa Sarungano, ni wa Kizimbabwe.
No, I don't know.
Sijui ni Zimbabwe, Zimbabwe.
Sarungano hiyo sijui.
Lakini huu wimbo kuna message ni ile sijui, nilikuwa naambiwa na sound wetu, engineer wetu hapa, ati wimbo ikibamba ni join. Sasa mimi nitajoin aje na sijui? Sasa unaona, but I love the song and the fact that ume translate from Burundi, Kenya.
Kiswahili, no, Kiswahili kwenda Kirundi.
Lugha ya Burundi ni? Unajua Rwanda ni Kinyarwanda.
Kirundi bado.
Kirundi.
But ni the same language.
But ninaona hao watu wanakuja Kenya wanatu overtake. Niliona pia anaitwaje?
Israel.
Dorcas, hata Israel Mbonyi pia.
Yeah.
Mbonyi mwanzo mimi humsikiza. Kwanza hata tutafunga na wimbo wake mmoja. Hey, hata mimi ni msanii by the way, ninaweza imba, ninajaribingi. Mimi hujaribu kuimba lakini nyota bado kidogo hivi inakataa kung'ara.
Nyota bado aje.
Yaani najaribu kuimba, yani sauti inakuja, alafu sometimes inaenda midterm sasa.
So sasa uangalie usiwe na mawazo ya kuanza labda uimbaji yani usiwe na mawazo ya kuanza uimbaji ikiwa unahitaji famous.
Mi kwanza nachukia kujulikana.
Sipendi kujulikana, sipendi fame ile ati oh nilimwona mahali, sipendi.
Okay. Oh.
Nataka pia nilimwambia Mungu pia ikifika wakati wangu juu. Most of the people wananiambia wewe Aisha imba imba imba. Lakini nataka ikifika pia wakati wangu wa kuimba, kama ni kuimba wacha message iwe passed to the people venye inafaa kukua na iwe imetoka kiu Mungu, kwa sababu mimi I believe hakuna mtu anayezidi Mungu. Mimi husema unless you kill God hawezi niambia kitu chochote. Unless wewe mwenyewe umeenda pale ukamuua Mungu, mi huwezi niambia. So that's why nakwambia Israel Mbonyi, I listen, nasikiza nyimbo zake sana. Kuna wale pia Vestine na Dorcas waliimba Yebo.
Yeah, boy, yeah.
Pia Yebo pia ilikuwa nyimbo nzuri sana na ilibariki watu, na within a week ilikuwa na 3.5 million views na wiki mzima.
Yeah.
Alafu pia kuna wale ndio nilikuwa naangalia pale ukiimba wanaitwa The Redeemed Family, wametoka pale ni Zimbabwe ama ni unajua sasa kina Michelle pale atatuambia ni Zimbabwe ama Zimbabwe. Mimi nimetoka kwa mlima.
I think, I think ni Zimbabwe nao si ni watu wa South Africa.
Unajua sasa mimi nimetoka mlima, unajua mlima wanasema Zimbabwe na kuna wengine wanasema Zimbabwe.
Oh, ni Zimbabwe, Zimbabwe, Zimbabwe.
Sasa wale ndio nilikuwa naangalia, although ile yao wameimba Sarungano inasema the tales of the past. Yaani machozi yangu yote ambayo nililia itakuwa nitakuja kusema kama ushuhuda na itakuwa ni mambo yaliyopita. Itakuwa ni story za kitambo.
Yeah.
So wimbo nimekuwa nikiusikiza for quite some time, hata kama haina beat pale, but it's just ni a cappella, but ukipata time pia ndio ukausikize. Ni wimbo mzuri pale unaitwa Sarungano, it's a good one. Na sijui kama maybe kuna salamu nataka kupitisha pale before tumalizie, na nikimalizia nitawaimbia huo wimbo juu kwa mtu ananiuliza ati Sarungano ni wimbo upi, nitawaimbia covers Kenya inajua. So maybe ukimalizia Eli, maybe kuna watu ningetaka kushukuru, ningetaka kusalimiana pale, cause for me na feel ilikuwa show nzuri sana na nimeshukuru pia kwako kuja, na hatujui sababu ya Mungu kukuleta hapa. So pia unaweza angalia ile kamera pale, maybe kwa mtu ungetaka kusalimia, kushukuru mtu yoyote pale. Time ni yako pale, dakika kama moja hivi tu alafu ndio tufunge.
Okay, sawa. Mimi kwanza ni washukuruni ninyi nyote mnaofanya kazi hapa kwa kutuhosti.
Naam.
Inawezekana kwenye cover waliandika wewe ndio utakaye hosti na miwani nilikuona. Lakini sasa mimi ninasema kwamba hao wote walioko mahala hapa wanaofanya kazi hapa wamenihosti.
Kweli.
Nawashukuruni sana kwa kunikaribisha, nawashukuruni sana kwa kupenda yani kukubali mtu wa Sandals kuingia katika nyumba.
Naam.
Unajua kuna watu wengine hawapendi tuingie hivi, lakini mi napenda hivi kwa sababu sipendi proud, sipendi.
Hamna shida. Kweli. Yes.
Lakini napenda heshima kutokana na kuwa mimi nina heshima pia, ninaheshimu. Ni vigumu sana kukukosea heshima.
Kweli. Kweli.
So nawashukuruni ninyi nyote kwa ujumla. Pia nakwenda kushukuru watazamaji ambao wametutazama kuanzia tunaanza kipindi kufikia mpaka sasa tunapokwenda kutamatisha. Na washukuruni pia kwa upande wa hapa Kenya, na washukuruni pia wale wazazi wa kiroho ambao wamenihifadhi kwa sasa, kwa sababu unajua huku sio kwetu, kuna wakati utafika turudi kwetu, lakini ninashiriki, nina kanisa ambalo nashiriki.
Naam.
Mimi nashiriki Revive Sanctuary of Glory. So tuna watumishi wa Mungu ambao hapo wanatulea, ambao hunibariki sana kama Dr. Bishop Ken.
Ah, that's our nini.
Dr. Bishop Ken namshukuru sana kwa kunipa kibali. Namshukuru pia Masi Ken, mkewe. Tunapenda pia huduma, ni mwimbaji by the way, na tunapenda huduma yake.
Kweli.
Na tumekuwa na mkutano wa wiki. Tumekuwa na mkutano wa wiki, umekuwa mkutano wa baraka ambapo ile Burning Fire.
Ile Burning Fire.
Nilitamani nimwambie kitu mama yetu Mercy Ken. Wakati huo nikasema labda wakati wa kumwambia kitu hiki hakuna. Ni mtu ambaye alinishangaza sana kwa waimbaji ambao nimekutana nao. Unajua sisi waimbaji wengi tunajipenda.
Kweli.
Lakini huyu mama ni mtu aliyedhihirisha moyo ambao sijawahi kujua kwamba labda angefanya kitu kama hicho kama mwimbaji. Cause ni mtu alikuwa anagawa nafasi za waimbaji bila kujipatia nafasi yeye.
Kweli.
Unanipata vizuri? Kupata mtu kama huyo ni vigumu.
Ni si rahisi.
Ni mtu ambaye baba yetu Bishop alialika, hakuhubiri hiyo Burning Fire yote. Alialika watu kutoka nje wakaja kuhubiri, yeye akakaa akawasikiliza. Ambapo pia ni kitu kigumu kwa mchungaji, kwa bishop kuachia madhabahu kumpatia mtu mwingine wakati wa mkutano.
Kweli.
Unajua mkutano kuna mkusanyiko wengi, wa watu wengi. Unanipata?
Naam.
Ni kitu kigumu kufanya hivyo, lakini sasa pia mama alionyesha upendo katika waimbaji ambao tupo katika kanisa hilo na mimi nikiwa mojawapo. Popote alipo namshukuru. Najua inawezekana kama anatutazama ama akatutazama labda siku nyingine, lakini namshukuru sana kwa moyo alioonyesha kwa waimbaji wote waliokuwa pale.
Itamfikia.
I think hakuna mwimbaji anayejitegemea ambaye alitoka pale bila kuimba.
Bila kuimba.
Unajua makanisa ya hapa Nairobi kupata nafasi ya kuimba ni vigumu sana, hususan kwa mkutano ni vigumu sana, lakini mama alisimama na mimi.
Ni ngumu.
Naweza kusema kwa watu walioimba pale siwezi kusema kwamba alinipendelea, labda watu watanielewa vilivyo sivyo, lakini naweza kusema kwamba alithamini kipaji changu.
Naam.
Namshukuru sana pia nawashukuru watazamaji wote ambao walikuwa wanatufuatilia kuanzia tunaanza mpaka hapa tumekofikia, na nitawaomba kwa heshima zao waendelee kutuombea kwa sababu hii huduma inahitaji maombi.
Naam. Kweli.
Pasipo maombi hatuwezi kuendelea. Mimi napenda maombi kwa sababu katika maombi ndo kuna kila kitu. Kwa Mkristo anayejielewa, katika maombi kuna mkate ingawa utashinda njaa. Katika maombi kuna pesa ingawa haujafanya kazi. Usiniulize sasa utazipataje. Mungu akubariki.
Ah, nimeshukuru. Sina mengi ya kuongezea na nashukuru pia ulifika. Tulipitwa na muda kidogo lakini ulifika, tunashukuru. You know, kuna mzungu alisema better late than never. Nashukuru pia for me imekuwa show nzuri, nimeenjoy, nimejifunza mambo ya kiroho moja mbili tatu, na pia ukienda kule nje tunakuombea mema na pia ufanikiwe na Mungu aweze kukusaidia pia kwa hii industry na hii ministry yote, na pia uweze kufikia, unaona vijana wafikie wote kwenye wako, wachukue, anza projects na wao like wasaidie, because most of them wanapotea, na unapata mtu anapotea na akona kipaji. Kuna Guardian Angel, yule msanii alichukua kijana alimtoa kwa street pale, na ni wimbo alienda akampeleka kwa studio na akakuja kurealize aya, kumbe huyu kijana anaweza imba. So pia ukipata mtu pale, saidia mtu, naye Mungu akusaidie pia kusaidia mtu mwingine na mwingine. Na tunashukuru pia kwa kuja leo, na tukitamatisha, Mungu akuongoze na akusaidie na kulinda.
Amina.
Sasa pia sisi tukitamatisha on the other side, acha nivuke leo, let me do my English because it was a tough one for me to do Swahili, but I've learned one or two things. And as we come to the close of the show, I want to thank you all for staying tuned, for staying live. When you comment pale YouTube, thank you. And also those who have shared, tulikuwa pale live YouTube and Look Up TV, TikTok, Facebook. Thank you for those who have kept it Look Up TV. And pia tukipatana next Friday, same time, same place, we'll thank God and thank you for always being our viewer. As we conclude this, I just want to say thank you. May God bless you. May God protect you. May God love you. Till we meet again, I've been your host, Hannah Jackson. Till we meet again Friday next. It's actually next Friday, yes, next Friday on the Entertainment Friday, courtesy of the Morning Drift. Till we meet again, adios.